Nataka niwaambie jambo moja ambalo linaweza kuwapatia matokeo. Nafahamu watu wengi wamenitafuta, na si mimi kunitafuta, wametafuta mafanikio. Wacha nikwambie kijana, ni mimi yule yule baba wa imani kutoka katika sheria 12 na ukoo wa Mfalme Suleiman. Ninajua mnatafuta namna ya kufika sehemu ya kilele cha mafanikio, lakini nikueleze, nikwambie kitu. Ili ufanikiwe, unawahitaji waliofanikiwa wawe sahihi, na ili ufike kwenye mipango yako ni lazima ufike kwenye kilele cha mafanikio. Ninafahamu watu wengi wanawatafuta watu kwa sababu tu wakiamini kesho wanaweza kufanikiwa wakawa matajiri, kesho wanaweza kupita njia fulani za mkato wakawa matajiri. Haiwezekani. Haiwezekani. Wacha nikwambie ukweli, ziko hadithi za watu wanakutumia kukuonyesha unaweza kufanikiwa kwa maneno. Maneno hayawezi kukupeleka kwenye mafanikio, lakini iko shortcut inaweza kukuonyesha unaweza kufanikiwa maisha kwa kutumia shortcut. Hakuna. Wacha nikwambie, hakuna. Ni lazima waliofanikiwa wakushike mkono, lakini usifanikiwe kupitia mazingaombwe na ujanja ujanja tu. Inawezekanaje ukafanikiwa kupitia simu ya mkononi, shirika fulani? Ili ufanikiwe wewe lazima upitie shirika fulani ama ucheze mchezo fulani wa kompyuta ukuletee pesa. Pesa, karatasi. Pesa ni karatasi ambayo imeshatengenezwa, money is already printed. Nisikilize pengine na kupeleka vice versa. Nisikilize pengine na kupeleka kushoto na kulia. Wacha kuhangaika na mambo yasiyowezekana. Wacha kuhangaika na mambo yasiyojulikana. Maana yake ni nini? Mambo mengi feki yanawapoteza watu kwenye mipango yao. Acha kuhangaika na mambo feki. Jitume, watu wakushike mkono kutokana na hicho unachokifanya. Lakini usifikiri kuna muujiza na mazingaombwe yanaweza kukupeleka kwenye mafanikio. Na iwe hivyo.